Bado tupo na Gwalugwanu Mwakalobo, atueleze tu kwa namna ambavyo alitangaza michuano ya wanawake CECAFA, lakini pia tulikuwa na taarifa kwamba Young Africans wao walichelewa kufanya usajili wa timu ambazo zitashiriki ligi kuu ya wanawake msimu huu. Hii ina madhara gani pengine kwa timu? Lakini tunaona mafanikio ya ligi ya wanawake, Simba Queens wamefanikiwa kutinga katika wataenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa kule nchini Morocco. Hii ni moja ya faida ambayo tunaipata kama taifa kuwa na timu ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano mikubwa kama hii. Lakini pia COSAFA timu tayari ipo kule South Africa kwa ajili ya michuano hiyo, lakini Serengeti Girls na wao wataenda kucheza kombe la dunia. Kwa vilabu kuchelewa kufanya usajili kwa ajili ya wachezaji wao kushiriki michuano hii ya ligi ya wanawake ina madhara gani mpaka sasa? Lakini Young Africans kwa ujumla, timu pengine itapata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa hatua ile ya awali katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Zalan. Hii ina manufaa gani pengine Young Africans kutumia advantage hii ya kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani kwa upande wa Zalan? Karibu, niko na Mwakalobo. Mwakalobo, kwa mara nyingine tena.
Naam, tunaendelea.
Je, tunaendelea tulipoishia hapa. Young Africans ilitoka taarifa kwamba ilikuwa ni moja ya timu ambazo zilichelewa kufanya usajili kwenye ligi ya wanawake, kwamba zile timu ambazo zitashiriki ikawa ni moja ya timu ambazo zimechelewa. Umekuwa kwenye commentator ya ligi ya wanawake hii kwenye upande wa CECAFA na Simba Queens mpaka wamekuwa mabingwa. Tumeiona faida ya timu kushiriki vizuri, kufanya vizuri, kwa sababu tayari ni timu pekee inawakilisha nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kule nchini Morocco. Hii ikoje timu kuchelewa kufanya usajili, pengine labda inaleta madhara yoyote?
So far sidhani kama kuna madhara mpaka sasa kwa sababu
Japo tayari wameshafanya.
yeah, hicho ndio nilichotaka kusema. Licha ni kuwa wamechelewa, lakini tayari wamekwisha fanya. Kwa sidhani kama ina madhara. Ingekuwa shida kama deadline ni kesho afu ingepita hawajasajili, maana yake ungeanza kujiuliza kwamba wanakwenda kushiriki vipi ligi kuu wakiwa hawajasajili wachezaji ambao wanatambulika katika mfumo wa ligi kuu. So far wamefanya hivyo safi. Mimi nafikiri hakuna shida, amefanya mapema. Ukishakuwa umesha iwai ile tarehe ya mwisho ambao ndio ukomo kwamba hapa tunafunga hakuna usajili, maanake umewahi. Kwa hiyo hakuna baya, wako sawa.
Vipi kwa upande pengine wa wachezaji ambao watawatumia mpaka sasa kusajili, kuleta ushindani ule ambao watu wanauhitaji, kwa sababu tumeona walichokifanya Simba Queens katika michuano hii ya CECAFA?
Bahati nzuri ni kwamba wanaoshiriki michuano ya CECAFA ile kwa ajili ya kuwania tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake ni timu bingwa za ligi kuu kwenye nchi husika. Tiketi ambayo inaweza ikampa Yanga Princess uwezekano wa kushiriki CECAFA msimu ujao, na hata kama itafanikiwa kupita hatua ile ya CECAFA na kwenda ligi ya mabingwa, basi ni kuhakikisha kwamba inapata ubingwa katika msimu huu wa ligi ambao unakwenda kuanza. Wamefanya usajili mzuri sana, no doubt. Yani kama mtarejea siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi, walicheza wachezaji wapya kadhaa katika kikosi cha Yanga Princess, na kama ulifuatilia uliona ni jinsi gani imekuwa Yanga Princess mpya. Yani kuna wachezaji ambao ni physique wazuri, wana uwezo wa kimataifa, wakina Precious Christopher ndo forward nyingine hiyo mpya, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wapya Yanga Princess, ni wazuri sana. Kwa hiyo pia bahati nzuri ni kwamba wana benchi nzuri, yupo Edna Lema, lakini yupo pale Machinga Mohamed Hussein. No doubt kwamba inakwenda kuwa ni timu yenye ushindani na inaweza kuwa bingwa pia. Ni Simba mabingwa watetezi, wajipange vema katika kuhakikisha kwamba zile kasoro ndogo ndogo ambazo zimeonekana katika mechi za kimashindano zikafanyiwe kazi. Inawezekana wakawa waliona dosari ni kwa sababu walikutana na level ya mabingwa wenzao kwenye mashindano, lakini wanakwenda kukutana na changamoto zaidi ligi ya mabingwa Morocco. Michuano itafanyika Septemba mwezi ujao pale Morocco ya ligi ya mabingwa wanawake. Huenda wakamudu ligi ya nyumbani, lakini wanatakiwa kujipanga sana kwa sababu mpinzani wao ni Yanga Princess. The rest huwezi ukawatemu kwamba ni wapinzani sana wa Simba Queens kwa sababu ya namna ambavyo dakika 90 ambazo timu zote zimecheza na Simba Queens, unaona kwamba Simba Queens ana dominate ligi. Kwa hiyo Yanga Princess Wako kwenye track nzuri, mwanzo mzuri, na good thing ni kwamba yule makamu rais wa nani Arafat akasema kama Yanga Princess hawatachukua ubingwa aulizwe yeye. Manake ni kwamba hawa uongozi wao wamekuja wamejipanga, wanataka kuhakikisha kwamba Yanga Princess inakwenda kushinda taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania. Hapo itakuwa ni tiketi moja kwa moja kushiriki CECAFA Qualifiers kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake.
Umetangaza magoli mengi sana kwenye hii CECAFA, pengine goli ambalo kwako lilikuwa goli bora sana umelitangaza, na pia niliona ukitoa listi ya wachezaji wako ambao ulikuwa ukipenda kuwatamka bana.
Nice, mimi kiukweli nimetangaza mechi nyingi sana nikiwa na ofisi yangu ya Azam, lakini pia nimetangaza mechi kadhaa za wanawake, ukiachilia mbali za wanaume. Nafikiri safari hii nimekutana na majina mengi sana kwenye, na hasa kwenye timu ya Fofila, lakini iliyokuwa na majina mengi sana ni ile pale AS Kigali.
Alikuwa ukinitajia siku ile.
Yale majina ni magumu, siku ya kwanza inakusumbua, lineup ndio unaipata, lakini kwa sababu pia nikatangaza sana, leo pita siku moja unakutana nayo, niliyazoea kiasi kwamba sasa ikawa ni raha kuyatamka. Kurudi kwenye pointi ya msingi, umeuliza swali la goli bora. Magoli bora yalikuwa mengi sana, lakini inawezekana yapo bora kwa kuzidiana. Goli ambayo nakumbuka mimi lilikuwa zuri sana ni miongoni mwa magoli matano ambayo aliyafunga kinara wa magoli wa mashindano Loza Abera. Walikuwa wanacheza dhidi ya Warriors Queens ya Zanzibar, na siku hiyo CBE walishinda goli 9-0. Magoli matano alifunga Abera, alafu magoli manne alifunga Medina Awal Buzer.
9-0.
Alipiga free kick.
Walikuwa wanacheza pacha.
Walikuwa yani hawa, na nakumbuka siku ile anafunga magoli matano yale Abera, ni kama assist 4 kama sio 3 zitoka kwa Medina.
Namba 9 na namba 10. Kutoka kwa Medina.
Medina anafunga goli 4 ni kama assist 2 au 3 zitoka kwa Loza.
Zimetoka kwa Loza.
Kwa hiyo walikuwa na namna yao, wanajuana sana kwenye kucheza. Huyu akishika mpira huyu anajua mimi nikimbie wapi, mpira utanikuta wapi. Huyu akishika mpira anajua mimi hii runs niifanye wapi, mpira utanikuta wapi. Na walikuwa wanafanikiwa kwenye mechi zote. Pengine ungeweza kusema Warriors Queens walikuwa wanyonge sana, lakini kwenye mechi zote ambazo walishinda hata dhidi ya timu ambazo ni nzuri kuliko Warriors, ilikuwa the same same, yani kitu kile kile, kaa kushoto kaa kulia, nikikaa hapa atauleta hapa hivyo. Yani kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana. Kwa kuna goli la free kick alilifunga kwenye mechi hiyo, nadhani ilikuwa ni goli zuri sana kwangu. Alifungia Chamazi. Yes, ilikuwa Chamazi.
Tunaenda kuanza sasa hivi mwezi Septemba. Siku sio nyingi tutashuhudia vilabu vyetu vikianza kukipiga katika michuano ya kimataifa, kwa maana kwamba klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans. Young Africans imepangwa na Zalan, na kuna taarifa pengine wakatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Zalan kama uwanja wao wa nyumbani. Hii ina faida gani kwa upande wa Young Africans kuanzia nyumbani, japo watakuwa ugenini, kwa maana ya kwamba Zalan ya watakuwa na hadhi ya ugenini kwa tafsiri hii?
Watakuwa na hadhi ya ugenini. Ni faida kubwa sana kiukweli katika soka la Afrika. Viwanja vya nyumbani imekuwa ni faida kubwa sana kuvitumia, hasa katika michuano hii ya kimataifa. Ni faida kubwa kwa maana ya kwamba kwanza unapata mashabiki wengi ambao kelele zao zinaongeza morali na spirit kubwa ndani ya kiwanja kwa wachezaji na kupelekea kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kuanzia saikolojia ya wachezaji wenyewe. Yaani unaiambia Yanga ninyi ndo wageni katika mchezo, lakini wao wanajua kabisa tuko Benjamin Mkapa Stadium. Hii haikuepushi kusema kweli kabisa kwamba watakuwa katika wakati mzuri Yanga.
Nabi anapaswa kutumia vipi advantage ya uwanja huu, kwa sababu ni kocha ambaye amemaliza msimu akiwa hajapoteza, ameanza msimu akiwa hajapoteza, bado ana rekodi nzuri hasa hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pia.
Advantage kubwa ni kuhakikisha kwamba anaandaa kikosi cha ushindi, yuko tayari katika uwanja wa nyumbani, uwanja ambao hata yeye anaufahamu na tayari anajua ni watu gani naweza nikawatumia na mechi hii kaisha, lakini lazima ajue wapinzani wake wakoje, jambo ambalo sina mashaka na Nabi. Nabi amekuwa muumini sana kufuatilia mpinzani wake. Inawezekana amewafuatilia sana Ozolan hata kwa clip, kwa sababu yes, kwa sababu sio tu Azam, yani kwa utafiti wangu sio rasmi, Nimemuona hata kwa mechi nilizotangaza short, naona unampata akiwa uwanjani.
Tumeona Azam waliofuatilia dhidi ya Kagera.
Nabi anafuatilia mechi za wale washindani wake wa ligi kuu nyingi sana. Nadhani anafuatilia hata kwenda uwanjani kadri anavyopata nafasi. Najaribu kusema hivyo, lakini pia inawezekana kama hajaenda uwanjani ana nafasi ya kutazama mechi kupitia TV, inawezekana anafuatilia sana. Hicho kitu nimekiona sana kwa Nabi. Sijapata bahati ya kuona kwa makocha wengine, na pengine huenda wao wana mtindo wao wa kufuatilia, labda kwa kukaa nyumbani wanalipia kingamuzi chao cha Azam wanafuatilia vitu, lakini Nabi amekuwa akionekana mpaka viwanjani. Nabi anaweza kuja mpaka kwenye mechi yako ya kirafiki. Yaani unacheza mechi ya kirafiki anakuwepo.
Na mechi ya Taifa Stars alikuwepo.
Mechi ya Taifa Stars anajua kuna vijana wake wanacheza, anawatazama.
Kuna vijana wake.
Anajua labda Waganda kuna atakayemvutia mwezi Januari sio mbali bwana. Bwana mimi namtaka yule. Kwa hiyo nafikiri uchawi wote anao mikononi mwake wa kushinda mchezo dhidi ya Zoran.
Katusogezea ndugu yake Nabi.
Bahati nzuri mechi mbili zote zinapigwa Benjamin Mkapa. Kazi iko mikononi mwake.
Shukran, lakini kabla tujamaliza ulituambia wewe ni moja ya sifa ya watu wa Mbeya ni wengi wao ni wasanii na wanapenda kuimba.
Tunaimba.
Mnaimba, hebu tuimbie hapa. Mimi microphone inakuachia.
Nimo
Tuanze.
na kuomba Nerea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake, mlete nitamlea. Usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.
Unaendelea?
Nami ninaapa kukupa thamani ya pendo unalopaswa, kamwe sitofanya kinyume na thamani ya penzi nikakosa. Uzuri sio sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani.